Maumivu ya wafanyabiashara wetu na machinga wetu na mantilie wetu tunayamaliza mwezi ujao. Mnanipata ndugu zangu? Tukapige kura kwa ajili yetu sisi, tukapige kura kwa ajili ya watoto wetu, tukapige kura kwa ajili ya wajukuu wetu. Na waombeni wafanyabiashara wa nchi hii, tuungeni mkono mwezi huu uliobaki mmoja, tuungeni mkono kwenye huu mwezi mmoja uliobaki. Wakulima wa kahawa, wakulima wa pamba, wa korosho, wa mahindi, everywhere ambao mmekopa mazao yenu, tuungeni mkono mwezi mmoja uliobaki. Wanafunzi nchi nzima na wazazi wao ambao kila mahali ni shida. Ukisoma private huna mkopo. Tuungeni mkono huu mwezi mmoja uliobaki.
Peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Tarime nimewapenda bure. Siku zote nawapenda, ila leo nimewapenda. Ndugu zangu, wananchi wa Tarime ambao leo mmejitokeza kwa maelfu kuweza kuja kusikiliza mkutano huu muhimu sana wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwa Tarime na kanda ya Serengeti tumeshamwambia aende akapumzike, kura zipo za kutosha. Wangapi wanasema kura zipo za kutosha Tarime, aende akapumzike? Nasema hivi, tunaheshimu amani ya Tarime, ila tunawaonya Chama cha Mapinduzi, ikigundulika wamemzuru mfuasi wa Chadema ni nini? Ni nini? Wakae watulie. Hii ngoma Tarime imeshanyanyuka kwa diwani, halmashauri, mbunge na rais. Wakae watulie. Tarime imeshaamua vijijini na mjini, Mara imeshaamua, wakiamlia labda ni jimbo la Butiama ambalo hatujui hatima yetu mpaka leo. Wananchi wa Mara, wananchi wa Simiyu, wananchi wa Shinyanga wamesema wanakwenda na serikali ya Chadema, wanakwenda na Lissu, wanakwenda na wabunge wa Chadema, wanakwenda na halmashauri za Chadema. Wananchi wa Tarime wanapenda amani, wasiwaguse wafuasi wa Chadema. Wakiendelea kuwagusa tutawatonesha. Peoples! Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana, wananchi wa Tarime wakiwepo wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi, wana imani kubwa sana na wewe, na hii inadhihirisha kwa umati huu.